Kuniabudu, hakuna kitu kinaweza kunifanyia ibada nzuri. Na kwa sababu hiyo ikafika akamuumba mwanadamu. Hata ukiangalia katika Genesis, Biblia inasema alipomuumba Adamu, alifikiria Adamu atafurahishwa na wanyama, na kwa hivyo atakuwa hayuko na upweke ama atakuwa hayuko lonely. Lakini akakuta kwamba Adamu hafurahishwi na wanyama, na kwa hivyo akamuumbia mkewe Hawa, wakawa kitu kimoja. Sababu kubwa ilifanya Mungu atuumbe, hakutuumba tukuje tukae tu duniani kama vitu zingine. Haleluya. Ngai ndatũmbire tũke tũikare ta indo iria ingĩ tuonaga, ũrĩa mĩtĩ ĩikaraga, ũrĩa nyamũ cikaraga, ũrĩa indo iria ingĩ ciothe cikoragwo ihuana. Sisi Mungu alitufanya kwa kusudi, na kusudi moja ya Mungu kukuumba wewe na mimi ni ili tuweze kumwabudu. Maana Mungu aliangalia utukufu wake, akaangalia ukubwa wake, akaangalia uwezo wote alio nao, lakini jambo moja aliona hawezi kufanya yeye mwenyewe, aliona hawezi kujiabudu. Bwana asifiwe. Ndangĩhota kwĩgoca, ndangĩhota gwĩcokeria ngatho, ndangĩhota gũthiĩ na mbere na kwĩtungata. Agĩtũmba ithuĩ nĩgetha tũmũtungate, agĩtũmba ithuĩ nĩgetha tũmũcokagĩrie ngatho. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo nimekuwa na hofu sana wiki hii, wakati ambapo nasikia mtu anaweza kuinuka na aseme ya kwamba kanisani hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo ambalo limeniudhi sana na nikakuwa na shida sana katika moyo wangu. Nimekuwa hata sina amani katika moyo wangu nikipata vile watu wanamsupport huyo mtu, wanamshikilia na wanamwambia kana kwamba amefanya vizuri. Nashindwa, kwani tunaelekea wapi kama jamii? Kwani tunaelekea wapi kama kanisa? Ya kwamba mtu atatoka huko hujui kama ametumwa na shetani, hujui kama ni agent wa devil, halafu amekuja na wewe umeanza kumpongeza. Hilo jambo likaniwasha na nikasikia uchungu mwingi sana katika moyo wangu. Na nikupatie mfano mmoja katika Biblia. I think in Numbers chapter 25, wale wako na Biblia fungua, tutasoma hiyo mistari kidogo. Numbers chapter number 25. Kulikuwa wakati ambapo wana wa Israeli walimuasi Mungu. Walimuasi Mungu, wanaume wa Israeli wakaanza kufanya uzinzi na wanawake wa Moabi na wanawake wa kabila zingine ambazo zilikuwa zinaabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo likamkasirisha Mungu. Ũndũ ũcio ũgĩtũma Ngai arakare. Hĩndĩ ĩrĩa onire ciana ciake thurĩire, ciana ciake arutĩte kũrĩa guothe arutĩte ta ũrĩa ithuĩ atũthurĩte na agatũruta kũnene, akakuta ya kwamba wameanza kufanya usherati na wanawake wa Moabi ambao kini chao walikuwa wanaabudu miungu ya Baali. Mungu akakasirika, akaanza kuwaadhibu, akawaachilia mikononi mwa maadui zao. Lakini Biblia inasema, tutasoma mistari kidogo, kukatokea mtu mmoja ambaye alisimama. Bwana Yesu asifiwe. Ukirugama mundu umwe agĩũka arĩ na ruo mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio wekĩtwo. Numbers chapter number 25. Mungu akakasirikia wana wa Israeli, lakini kukatokea mtu mmoja, jina lake alikuwa anaitwa Finehasi. Na nilipokuwa nasoma neno hili, nilikuwa nakasirikia watu ambao huwa wanasema ya kwamba na tafadhali usiingie katika hiyo group. Nikikukuta umeingia kwa hiyo group nitakukana, mimi nitasema sikujui. Hii group ya watu ambao wanasema ati wacheni Mungu akuje ajipiganie. Yaani wewe uko sawa. Uko sawa. Ati Ngai nĩegũka kwĩyũrĩria. Alikuumba ufanye nini duniani? Ndũgĩkue. Oke akĩyũrĩrie. Unakuta watu huko nje wanasema, andũ nĩ mara kwĩ mũndũ ũraugire gũtirĩ kanitha gũtirĩ Ngai, kwĩna andũ maraugire anga kĩ, ati Ngai nĩegũka kwĩyũrĩria. Akitumia nini? Ashuke na mabawa ama akuje na rocket na bomu za USA? Kama si wewe utasimama. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie zile group sitaki kukukuta. Group hiyo ya watu wanasema ya kwamba Mungu atakuja kupigania kanisa lake, wewe ukiwa wapi? To akiambiria kũrage. Nigetha okorwo nĩ waremwo nĩ kũrĩhũra nĩ agũgĩciarwo ũngĩ ũrĩa ũgoka gũkĩrĩhũra, tondũ we ũrũgamaga ithenya rĩa Ngai. Mwathani agocwo. Wewe huwa unasimama kwa Mungu, hawezi kushuka kutoka mbinguni, ndio sababu alikuumba.
Na wewe alikuweka ili ukiwa hapa unamtetea. Bwana asifiwe. Ili wakati na wewe utafika kwake atakutetea. Sasa kama haumtetei ukiwa hapa unasema akuje ajitetee. Ona keta kumuruma murumaga. Keta kumwira mwiraga oka ona wewe upira uyu ni waku. Hiyo group usikubali kuingia katika jina la Yesu. Group nyingine ambayo hutaingia ni group nyingine ya watu huwa wanasema mimi siwezi kukufia kanisa Yesu Kristo alikufia. Ni muiguaga maundu ta macio maragera matu-inĩ manyu? Ni mũrĩ mwaigua ũhoro ta ũcio? Hiyo group usiingie, kwa sababu hiyo group imetengenezwa na watu ambao hawataki kuchukua mzigo wa kumtumikia Bwana na nguvu zao zote na moyo wao wote na mawazo yao yote. Wao wanataka tu wakae idle hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ati harĩoka aikarĩra gĩtĩ ũguo service-inĩ, ona mũhothi nĩ ariuga kĩa ũndwarĩre sadaka harĩa. No ũkĩrire igua nĩ atindĩkwo nĩ mwĩrĩ athi bata. Mwathani arogocwo. No ndangĩũkĩra nginya iga hũra makofi, wacha Mungu akuje, ndingĩkuĩra kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Ati Yesu Kristo alikufia. Lazima tujue ya kwamba wewe na mimi tuko hapa kupresent ufalme ambao ni mkubwa. Tuko hapa kusimamia ufalme ambao mwenyewe anatutazama akiwa mbinguni kuona vile tunamuwakilisha hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wanaposema huko ya kwamba kuna mmoja ametoka huko akaimba wimbo akasema kanisani hakuna Mungu, unakuta Mkristiano kama mimi ama wewe ama mwingine amekalisha Wakristiano wengine chini, anawaambia Mungu atakuja kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe Mungu amekupa mdomo, amekupa nafasi. Nashukuru Mungu kwa mwimbaji huyu rafiki yangu ambaye alitoa huo wimbo wa counter attack, akakuja kuwataka huo wimbo wa huyu mtu. Huyo mwimbaji Mungu ambariki sana katika jina la Yesu, semeni amina. Kwa sababu amesimama nafasi ya watu wengine wenye nguvu hata kumuliko. Vile mimi nilishare kwa Facebook zangu na nikaandika, kuna watu wengine wenye nguvu kuniliko hawajaongea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi tu nikamtu kadogo sana katika ufalme. Kuna watu wenye cheo na wangepinga hilo jambo. Toria corona yahuranitwo nayo uguo niguo undu ta ucio ubati kuhuranwo. Hauwezi nyamaza warogi wakiinuka, hauwezi nyamaza wachawi wakiinuka. Lazima usimame upigane na wao. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi tu ukae hivyo useme reke ndio ni ngugu ni Ngai nĩegũka kũnjehereria nĩwe ndĩmwendete, utakufa hapo na kunguni. Bwana Yesu asifiwe. Lazima usimame useme ya kwamba kanisa halitafinyiliwa nikiwa hai. Kazi ya Mungu haitafinyiliwa kama ni mimi Mungu ameita mtumishi wake, kama ni Mungu mimi ameokoa. Lazima niambie wale watu wengine kanisa kuna Mungu. Lazima niambie watu wengine kanisa huwa tunaenda, maana siwezi kufanyia ibada kwa kitanda changu, kitanda ambacho nimelala, nyumba ambayo imejawa na mambo mengi, siwezi nikaifanya ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kana nyumba citũ itikoragwo na maũndũ maingĩ. Nĩ gũcerirwo nginya nĩ mũndũ ũtoĩ kũrĩa araimĩte, we na maũndũ maku, we nĩ ũgenegeneirie ciana, we nĩ wĩkire maũndũ marĩa mangĩ, halafu unasema hiyo nyumba bado ndio utafanya madhabahu. Haleluya. Huwa tunakuja kwa sababu hapa ndipo pahali pazuri pa kufanyia Bwana ibada na pa kumuinua Bwana, kwa sababu ni mahali patakatifu na hakuna uchafu, pametengwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwezi uniambie nyumba yako imetengwa, ati soko imetengwa, ati barabara imetengwa ya kufanyia Bwana ibada, halafu nishikane na mrogi mwingine sijui kama alikuwa ametoka kwa devil worship, alikuwa ametumwa na shetani akuje atunge rwĩmbo rũu no ngĩmenya kana rũtungĩirwo ũthamaki-inĩ wa ndumate. We nĩũĩ kũrĩa rũrandĩkĩirwo? Unajua iliandikiwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ona ũngĩmenya rũrekondeirwo kũ, ũngĩmenya rũrutĩirwo magongona marĩkũ, na kĩrĩa kĩratũma ndakare, unakuta mkristiano mzuri pale, na hata niliona sijui nitawaambia. Yaani mtu tu anachukua anaenda pale chini. Na hapa ndipo naambiaga watu huwa wanaingia kwa maagano ya shetani bila wao kujua. Mũndũ aingĩraga magongona-inĩ ma ngoma atekũmenya. Umekuta wimbo umetolewa pale, unasema kanisani hakuna Mungu. Wewe na kutojua kwako ama na kujua kwako ama na kiburi chako ama na ujinga wako, unakuja hapa chini unaandika na nema gutire Ngai. Mwathani arogocwo. Ati nigetha comment yaku yendwo. Yaani unataka kupendwa na hawa watu hawa. Unataka sisi tukupende sisi.
Mwathani arogocwo. Sisi tukikupenda tutakusulubisha kesho. Tukikupenda kesho tutakuanika. Tukikupenda ati kwa sababu umeandika hapo umekuja kushikania na warogi, ati tuone wewe uko upande ule ambao una watu wengi. Sasa ujue ufalme huu wa Mungu, Yesu Kristo alisema ya kwamba njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba. Bwana asifiwe. Na ile iendaye kuzimu ni highway. Ĩrĩa ĩthiaga rĩũrĩro nĩ highway, ĩkoragwo ĩ nene, no gagũthiĩ igũrũ nĩ gaceke mũno. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa na mtu mmoja katika Numbers chapter number 25. Wakati hawa wana wa Israeli wamegeuka Mungu, wakamuacha wanaume wakaanza kwenda kulala na wanawake wa Moabi ambao walikuwa wanaabudu miungu ya Baali. Mungu akakasirika, Mungu akaghadhabika. Siku hiyo akawa anawaua wana wa Israeli, akawaletea maafa, akawaletea shida, wengi wao wakakufa. Kukatokea mtu mmoja kama Pastor Kirobi, kukatokea mtu mmoja kama huyu mwimbaji aliimba wimbo wa kupinga huu, akasema sasa enough is enough, nitasimama na nafasi kwa nafasi ya Mungu, nitasimama nitetee Mungu. Kuna wakati niliwahubiria hili neno nikawaambia Mungu anatafuta mtu ambaye ako na wivu kwa sababu yake. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana gĩthweri kĩu nĩ gĩoka wega. Ũiru nĩ tondũ wa Ngai, ũiru nĩ tondũ wa andũ arĩa marokĩrĩra Ngai. Yani ũraigua ũiru nĩ tondũ wa kũigua kanitha ũkĩhinyĩrĩrio, ũraigua ũiru kana ũũru thĩinĩ wa ngoro yaku, ti ũru, ti ũiru mũũru, lakini unasikia kwamba hii, kama ningekuwa na nguvu huyu mtu angesema hivi, kama ningekuwa na uwezo haya maneno ningeyazima, hawa watu ningezima mipango yao. Wivu kwa sababu ya Mungu. Finehasi akawa na wivu kwa sababu ya watu ambao wanafanya Mungu awaadhibu. Watu kama hawa ambao wanapigiwa makofi ndio wanafanya laana za Mungu ziingie dunia. Na laana zikiingia dunia, hata sisi Wakristiano tuko katika hatari. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mũthiro, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa thĩna nĩ tondũ wa andũ marauga kanitha gũtirĩ Ngai, onawe ndũkauge wĩ handũ hega, onawe ndũkauge atĩ nĩ ũhonokete, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũgĩte thĩna thĩinĩ wa itũũra, onawe wĩ thĩna-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kũgĩte thĩna thĩinĩ wa bũrũri, onawe wĩ thĩna-inĩ. Kwa hivyo kama kanisa, sio wakati wa kulala na kunyamaza na kusema ya kwamba Mungu akuje ajipiganie. Atakujaje? Kwani Mungu alianza kutengeneza toroposta? Kwani Mungu tuliona siku moja ameshuka na jeshi akaanza kupigana huku? Huwa anatumia watu na ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tumuruirire gũkũ thĩ, tumuruirire nake atuhotanire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Unaingia kwa vita na kupatia nguvu, unashinda katika jina la Yesu. Haleluya. Sikuwa nimepanga hili neno la Finehasi, lakini kupitia yale mambo ambayo yamekuwa wiki hii, hebu sikiza vile neno la Bwana linasema, Numbers chapter number 25. Numbers ni dari na Gĩthweri ni Hesabu. Linasema hivi: when the Israelites were camped at the Acacia Valley, the men began to have sexual intercourse with the Moabite women who were there. These women invited them to sacrificial feast where the god of Moab was worshipped. The Israelites ate the food and worshipped the god Baal of Peor. So the Lord was very angry with them and said to Moses, take all the leaders of Israel and in obedience to me, execute them in broad daylight, and then I will no longer be angry with the people. Moses said to the officials, each of you is to kill every man in your tribe who has become a worshipper of Baal of Peor. One of the Israelites took a Midianite woman into his tent in the sight of Moses and the whole community while they were mourning at the entrance of the tent of the presence of the Lord. When Phinehas, the son of Eleazar and grandson of Aaron the priest, saw this, he got up and left the assembly. He took a spear, followed the man and woman into the tent, and drove the spear through both of them. In this way, the pandemic that was destroying Israel was stopped, but it had already killed 24,000 people. Bwana asifiwe. Watu 24,000 tayari walikuwa wamekufa kwa sababu Ya watu ambao wanafanya dhambi, kwa sababu ya watu ambao wamemgeuka Bwana, wameanza kufanya mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Bwana. Biblia imesikia vizuri ikisema ya kwamba ikawa ya kwamba walipofika katika mahali panaitwa Peor, wakaanza kufanya dhambi, wakaanza kumkosea Mungu, na Mungu akakasirika, akaambia Musa, ili nitulize hasira zangu. Tathikĩrĩria kĩrĩa gĩtũmaga Ngai ahoreri marakara. Tathikĩrĩria, nĩgetha hote kũhoreria marakara makwa. Ũguo nĩguo arera Musa. Arũme aya maroya atumia aya Moabi magathiĩ gwĩkana ũũru. Cokanĩrĩria atongoria othe a Isiraeli atĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩona andũ aya magĩka ũguo, marĩ maruta nja gatagatĩ-inĩ ka andũ othe a Isiraeli, mamoragĩre ho. Mwathani arogocwo. Ngai akiuga hau niho ndĩrĩhota kũhorereria marakara makwa. Kuna hasira zingine za Bwana zitatulia waovu wakinyamazishwa, zitatulia waovu wakiondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hasira zingine za Bwana bado zinaendelea kuwaka wakati sisi kanisa tumenyamaza tukisema Mungu akuje ajipiganie. Wakati sisi kanisa tumetulia tukisema Kristo alikufia kanisa, siwezi kukufia kanisa. Wewe unaenda unalala, unajishibisha, unakula matumbo, unakula mayai, unakula nini, wakati kanisa limeinukiwa, wakati kazi ya Mungu imeinukiwa, wakati warogi. Na unajua wakati tunanyamaza ndio hao warogi wanapata nguvu, ndio hao wachawi wanapata nguvu, maana wanasema this church has no defense, hakuna counter attack. Gũtirĩ mũndũ ũragĩria kanitha. Kwa hivyo hata huyu atatoa wimbo na mwingine atasema karwĩmbo kau anga nĩ kararĩire wega, karwĩmbo kau anga nĩ karaturendio, na ndũĩ nĩ irĩkũ ingĩ cirandĩkwo thaa ici cia kũmenereria ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nake Ngai akĩra Musa, nĩgetha horerie marakara makwa, nĩgetha ndige kũnina andũ aya Isiraeli. Na maandĩko nĩ waigua marĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai agĩũka kũhoreria marakara rĩ, andũ 24,000 nĩ makuĩte. Mwathani arogocwo. Watu 24,000 walikuwa washakufa kwa sababu wana wa Israeli wameona dhambi, wameona vile wanaume wao wanafanya, na wao wamenyamaza. Wamenyamaza, wametulia, hawataki kusema na hawataki kuchukua hatua. Bwana asifiwe. Ngai agĩkĩra Musa, wacha nisome na Kikuyu kidogo juu ya hawa wazazi wetu katika kitabu cha Hesabu. Na ni vizuri kuwa na Biblia yako katika ibada katika jina la Yesu Kristo. Na itakuwa tena ni hatari kama kwako hakuna Biblia, itakuwa ni hatari sana kama kwa boma lako unaishi, boma lako liko na kiti cha 8,000, liko na TV, kuna redio, kuna nini, lakini ukakosa Biblia, ni hatari kubwa. Shetani anaangalianga, anajua kule kuna Biblia na kule hakuna. Anajua kule ambapo hakuna Biblia kukushambulia ni rahisi kuliko pale ambapo kuna Biblia. Na basi nĩ ndari 25 kamũhari ka mbere gakauga atĩ tathikĩrĩria aciari akwa. Na rĩrĩ, Aisiraeli maka kambĩ yao gĩtuamba-inĩ kĩa Mĩgaa, arũme a Isiraeli nĩ mambĩrĩirie kwagana na atumia a Moabi arĩa marĩ kũu. Atumia acio nĩ mameteire ndĩa magongona-inĩ kũrĩa ngai ya Amoabi yathathayagĩrio. Aisiraeli magĩgĩthiĩ makĩrĩa na magĩthathaiya ngai ĩyo yetagwo Baali ya Peori. Mwathani akĩrakario nĩ Aisiraeli, agĩkĩra Musa atĩrĩrĩ, oya atongoria othe a andũ a Isiraeli ũmorage mũthenya barigici mbere ya Mwathani, na nĩngũgĩtiga kũrakarĩra Aisiraeli. Musa agĩkĩra atongoria a Isiraeli atĩrĩrĩ, o mũndũ mũhĩrĩga-inĩ wake nĩorage mũndũ o wothe ũrĩa ũtuĩkĩte wa gũthathaiya Baali ya Peori. Na rĩrĩ, Mũisiraeli ũmwe, hebu sikiza hapa mstari wa 6 vizuri, hebu sikiza. Na rĩrĩ, Mũisiraeli ũmwe nĩatwarire mũndũ wa nja Mũmidiani hema-inĩ yake, Musa hamwe na andũ othe mamwĩroreire, hĩndĩ ĩrĩa macakayagĩra mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Rĩrĩa Finehasi, sikiza Finehasi, sikiza Finehasi vile anafanya. Rĩrĩa Finehasi mũrũ wa Eliazaru na mũcũkũrũ wa Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai onire ũguo, agĩũkĩra agĩtiga andũ othe, akĩoya itimũ, akĩrũmĩrĩra mũndũ ũcio na mũndũ wa nja ũcio nginya hema-inĩ, akĩmatheca narĩo erĩ, nĩguo mũthiro ũrĩa waninaga Aisiraeli Kana naguo mũthiro ũrĩa waninaga Aisiraeli ũkĩninwo. No rĩrĩ, mũthiro nĩ wakoretwo ũragĩte andũ 24,000. Nake Mwathani akĩra Musa atĩrĩrĩ, Finehasi nĩatũmĩte ndige kũrakarĩra andũ a Isiraeli nĩ ũndũ wa ũguo ekĩte. Nĩararegire kũũmĩrĩria gũthathaiyo kwa ngai ingĩ tiga niĩ, na nĩkĩo nyitire marakara makwa ndaga kũmanina. Kĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩndarĩkanĩra nake kĩrĩkanĩro gĩa thayũ, we o hamwe na njiarwa ciake megũtũũra marĩ athĩnjĩri Ngai nginya tene, amu nĩaregire kũũmĩrĩria kuona ngĩigananio na ngai ingĩ, na agĩtũma andũ a Isiraeli moherwo mehia mao. Mũisiraeli ũrĩa woragirwo na mũndũ wa nja ũcio Mũmidiani etagwo Zimiri mũrũ wa Saũlũ, na arĩ mũtongoria wa nyũmba ĩmwe ya mũhĩrĩga wa Simeoni. Mwathani arogocwo. Wakati mwingine itabidi ili mambo mengine yatulie, ili dhoruba zingine zitulie, ili hasira zingine za Bwana zitulie, itabidi kusimame mtu ambaye atainuka kusema nimekataa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekataa. Nimekataa ufalme huu ambao kupitia kwa ufalme huu nimebarikiwa. Kupitia kwa ufalme huu watoto wangu wamebarikiwa. Sitakubali kuona ukinyanyaswa. Sitakubali kuona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusikae kama kanisa ambalo limelala, kama kanisa ambalo halijielewi. Tukae kama Finehasi katikati ya wale viongozi wote wa Israeli. Yeye anapoona yule mwanaume ameshika mwanamke Mumidiani, na hata hawakuwa na haya. Na nĩguo ndĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkirĩra kaũndũ kamwe, andũ acio mekĩte kaũndũ kau marĩonaga kĩharo gĩa gwĩka maũndũ mangĩ moru. Mwathani arogocwo. Ukinyamazia ubaya, unatengenezea shetani njia ya kuendelea na kutenda mabaya katika macho yako ama in your presence. Inasema huyo mwanaume anapita katikati ya wana wa Israeli, hata katikati ya Musa. Ndarĩ na guoya, ena mũirĩtu Mũmidiani, na agathiĩ kamũingĩria hema-inĩ cia andũ a Isiraeli. Finehasi akiona ũguo, akĩambũrũrwo nĩ marakara menya ũrĩa andũ makuĩte, akĩambũrũrwo nĩ marakara menya ũrĩa Ngai e mũrakaru, akĩrakara menya ũrĩa andũ mathirĩte. Maandĩko mauga andũ 24,000 nĩ makuĩte, nĩ tondũ airĩtu aya na atumia a Midiani hĩndĩ ĩrĩa magĩire na ngwatanĩro icio cia kĩwendo na ciana cia Isiraeli, nĩ magucagia arũme acio magathiĩ kũhoya ngai ĩyo yetagwo Beori. Mwathani arogocwo. Baali ĩyo yetagwo, na magathiĩ makamĩthathaiya, nake Ngai akarakara. Na ukiangalia mpango wa Mungu, kile kilikuwa kinafanya Mungu azuie wana wa Israeli kuingiana na makabila hayo ya kina Filisti na kina Amori ni kwa sababu makabila hayo yalikuwa yanaabudu miungu tofauti. Na kwa hivyo alijua wakiingiana na hayo makabila watajikuta ya kwamba wanaabudu. Angalia Solomoni. Solomoni alikuwa mfalme ambaye alikuwa mfalme mwenye heshima, alikuwa anatembelewa mpaka na Queen Sheba. Lakini wakati wake wa kumalizia, Biblia inasema hawa wanawake alikuwa ameoa 1000, kukawa kati yao kulikuwa na wanawake wa Bari na wa Moabi ambao walikuwa wanaabudu miungu inaitwa Ashera. Kwa hivyo Solomoni katika uzee wake ikawa hakuweza kujizuia. Hawa wanawake wake walikuwa wanamwambia twende kwetu tukafanyie miungu yetu ibada. Koguo ũkũrũ-inĩ wake akĩrĩkĩrĩria mũndũ mũru mũno, tondũ atumia aya eigĩrĩire akorire nĩ hĩndĩ ĩrĩa akũra atekũhota kũrega. Unajua wakati mwingine ukizeeka kuna mambo hutaweza kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Sulemani alikuwa anajikutia kwamba wanamwambia twende tukafanyie miungu yetu ibada, na kwa hivyo akawa amemaliza vibaya kwa sababu aliingiana na watu ambao walikuwa ni kinyume na mapenzi ya Bwana. Angalia dunia ambayo tunaishi in our days, matuko marĩa tũraikara nĩ matukũ ma ũgwati mũnene mũno, na nĩ matukũ moru, na nĩ matukũ thũ ĩhĩtĩte ĩkauga rũrũ rũgendo tũtiĩrĩkia. Yaani shetani amekaa akasema hii safari tuliyoanza ya msalaba Hatutamaliza. Lakini nikiwa kwa madhabahu haya nataka nimuashue huyo shetani na mapepo zake, ya kwamba apende asipende, safari hii iliyoanzishwa na Mungu tunaenda kuimaliza, apende asipende, katika jina la Yesu. Si useme tu amina. Ati rugendo ruru nginya ruragarũrũka, mũndũ ũrĩa ũtareciragia no atuĩke thũ ya Ngai, mũndũ ũrĩa ũtareciragia no atuĩkire Ngai thũ, unakuta ndiye amebadilika, amefanyika adui wa Mungu. Na sio ya kwamba hawajaona. Kuna mtu alikuwa naishi hapo mbeleni, alikuwa anasema hakuna Mungu, hata akapelekwa kwa radio, akapelekwa kwa TV, akapelekwa kwa media zote, kwa online zote, akisema hakuna Mungu, na yeye haamini kuna Mungu, na yeye anajua hakuna Mungu. Alikufa hata sijui kama alifikisha miaka 25. Na nijue ni mumu mwathani arogocwo. Ona ndiũĩ kana nĩakinyirie miaka 25. Kuna wakati mtu atafikiria ni sifa anatafuta, atafikiria anatafuta umaarufu, anafikiria hizo, si upate views milioni 10, si upate views milioni 20, halafu sitakusaidia namna gani ukipata hizo views zote halafu kesho ukufe, ama ukose kufikisha hata miaka 40, ama ukose kufikisha, itakufaidi nini? Bwana Yesu asifiwe. Ĩgũgũteithia na kĩ kwĩgĩra ngumo ya ũrimũ, ngumo ĩtaragũteithia, ngumo watigira nginya ciana ciaku thĩna, ngumo watigira nginya rũciaro rũrĩa rwaku rwĩ thutha thĩna nĩ ũndũ wa mũthingi ũrĩa wamahandĩire. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu msingi tuliopandiwa, hebu sikiza, msingi tuliopandwa juu yake hauwezi kutikiswa na mapepo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio furaha niko nayo katika jina la Yesu. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo, atĩ mũthingi ũrĩa tũhandĩtwo igũrũ rĩaguo, ona moke mauge kanitha gũtirĩ Ngai, ona moke mauge Ngai aikaraga rũĩ, ona moke Ngai mauge Ngai araikaranga nakũ, ona moke mauge nĩ maramũthamirie maramũtwara Maathai-inĩ, ona moke mauge anga nĩ maramũtwarire Ũkabi-inĩ kana Ikamba-inĩ, mũthingi ũrĩa tũhandĩtwo igũrũ rĩaguo, andũ a Ngai tũtingĩenyenyeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ a Ngai tũtingĩeherio harĩ mũthingi ũrĩa tũĩ twamenya kũrĩa ũtũrutĩte. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi zamani nilikuwa ninawaambia, zamani nilikuwa najiangalia, naangalia mama yangu. Kwetu tumezaliwa wengi, na nimesikia discussion hiyo ilikuwa kwa redio jana, ati wazazi wa zamani walikuwa wanazaa watoto kuanzia ũrĩa waciaraga twana tunini nĩ kenda gũthiĩ na igũrũ 10, 12 na tũtano na mũgwanja. Mimi najua kwetu kuna mmoja alikuwa na watoto 17. Na ndiathiĩ tondũ ndacemania na tũirĩtu twake na hau bara ndĩragũrĩra twana twake mũgate, twana twa kairĩtu kau mũgate, tondũ nĩndĩraririkanire family ĩyo ndĩraririkana na mami wao. Mwathani arogocwo. Nilikuwa najiangalia zamani, angalia maisha yetu vile tunakaa. Mimi twatũragio ni mĩgũnda ya kũheo. Sijui kama mmekuta wazazi wakipewa mashamba ya kupanda. Mwakorire maũndũ macio? Atũragio nĩ mĩgũnda ya kũheo. He mũgũnda ahetwo handũ twetaga ha, ndikũgweta video nĩ ĩrathiĩ na mbere, na handũ hangĩ na harĩa twathiaga. Baba witũ aheo ritaya, nĩ ndĩmũrehere gabica kau, aheirwo hurumbarũ. Mwathani akumio. Hurumbarũ ĩyo nĩ ĩhũrĩtwo gabica njigana ũguo, mũthee akĩheo ritaya harĩa Nairobi. Rĩu hurumbarũ ĩyo nĩ ndirikanaga nĩyo ndoyaga tũgathiĩ mũgũnda ũrĩa wĩ harĩa kũgĩra mabebe na mahuti ma ng'ombe. Ndonaga tarĩ ndege ndĩratwara. Ndĩna hurumbarũ ona wĩ kĩhĩndĩ ũngĩandũgamirie bara, ndĩnayo ndamenya nĩ itũ ti ya kũhoya. Mwathani arogocwo. Ndamenya gũtirĩ kwagĩa cuma ĩngĩ ya mũthemba ta ũcio mũciĩ no anga ithanwa na kĩandũri kĩa mũthee. Bwana Yesu asifiwe. Nĩũĩ kĩandũri nĩ kĩ, Wambũrũ? Kĩandũri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zamani tu nilikuwa najiangalia na nauliza, hata nilikuwa karibu niulize mama siku moja, kwa nini sikuzaliwa kwa ile familia ile wako na kiroshi? Bwana Yesu asifiwe. Nikidagire guciarwo kuria. Yaani tumepakana na wao, mimi niko hapa tunakulwa na shida hapa. Wao wako pale, wanakula chenye wanataka. Yaani wako sawa. Mpaka najiuliza. Na hiyo nilijiuliza si uongo. Ijapokuwa hakuna mtu niliambia, na nilikuwa tu karibu niambie mama yangu. Kwa nini sikuzaliwa kwa lile boma? Na mnakumbuka nikiwaambia ya kwamba saa hizi nikiwa hapa na hilo boma tukilinganishwa ni mambo mawili tofauti. Wathire tukihituka no uguo kundu njira-inĩ kundu na nitoĩ ũrĩa Ngai ekire. Halafu ukuje uniambie mama yangu saa hiyo tuna shida, bado anatulelea kwa msingi wa kanisa.
Wakati huu ambapo tunaenda kwa mashamba ya kupewa, tunalima huko na wakati ambapo hata anaenda sijui siku 3 ili atutafutie chakula, bado anatulelea kwa msingi wa kanisa. Bwana asifiwe. Halafu kazi hiyo yote imefanywa, kazi hiyo yote tumeletwa, tukalelewa kwa msingi, ikuje iharibiwe na mtu mmoja ati kwa sababu ameimba kawimbo kama pepo huko na labda kalikomposiwa huko kwa devil huko kwa lake. Tokoroka tungĩirwo na kuu na gakarutirwo magongona nigetha goka kagĩe na ngumo. Mwathani arogocwo. Korwo gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ tũtikanarute magongona nigetha tũgĩe ngumo. Mwathani arogocwo. Ugai ameni njega. Tutikanathiĩ kũrutĩrwo magongona atĩ nĩgetha tũke tũgĩe igweta. Igweta nĩ rĩa kĩ? Tucoke tuikare thikũ igĩrĩ tũthire. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni watu wangapi wamekuwa na hiyo fame, wamekaa siku 2, wengine hata wadogo kuniliko, wengine wadogo kukuliko. Saa hizi wanakulwa na mchwa huko chini, maana walipata majina makubwa, walipata fame kubwa, lakini kwa sababu ilikuwa na njia ambayo si ya Mungu, wakaishi tu miaka twao tukakatwa, wakaenda. Saa hizi wameenda, wewe uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩenda gũkorwo wĩ kana ũngĩkorwo wĩ gacĩra-inĩ ka Ngai ũtũre muoyo. Mwathani arogocwo. Thĩ kaba gacĩra-inĩ ka Ngai tũtũre muoyo. Tucemanie nawe wĩna mĩaka ĩngĩ 30 na kũu mbere, tucemanie nawe wĩna mĩaka ĩngĩ 50, tucemanagie nawe wĩna mĩaka 80, twĩranage nĩ ũraririkana harĩa mwaka wa 2025 ũrĩa tuomanĩrĩirie na tũkĩrana tũtigathathaia ngai cia Baali, ũrĩa tuomanĩrĩirie na tũkĩrana tũtigwetha ngumo ya thĩ ya gũikara kahinda kanini tũcoke tũhoe, tũgũthiĩ na ga process ka Ngai ona konekana ta kena nduma. Bwana Yesu asifiwe. Hata ikionekana kana kwamba ina giza. Wakati nimetoka nje nilikuwa nafikiria, unajua saa zingine nikifikiria ni vizuri naambia, nilikuwa nafikiria sasa mimi kama ningekuwa napenda watu wakuje wajae hii kanisa, sinaweza kuinfluence watu hata na jina langu na kauwezo kangu kadogo, wakuje wajae hapa na hata wakose mahali pa kukaa. Lakini kasauti kingine kakaniambia, pastor, hiyo sio njia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakikuja na wajae na wafanye nini, ndio ndigeraga gacĩra kau. No Ngai ndaigua njĩra gacĩra gaka ũgerete niko gakwa niĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa naona, si mnakumbuka hata wakati wa anniversary ni waikalekaga gũkũ, si walikuwa wamejaa. Sasa nilikuwa na hiyo lakini Mungu akaniambia this is the way. Hii ndio njia ambayo ni ya kweli. Bwana asifiwe. Wacheni tusimame na imani ya kweli. Nakumbuka Jumapili Mungu akitunenea kuhusu hawa watoto wetu, ya kwamba msingi ambao tutaupanda kwao hawa watoto watafanya tufurahie baadaye katika jina la Yesu. Si mtu mmoja aseme amina. Inasema ya kwamba Finehasi akasikia wivu kwa sababu ya kuona yule jamaa anapita na mwanamke wanaenda kuingia kwa hema. Saa hiyo Israeli ni kulia wanalia. Saa hiyo Israeli ni kuomboleza wanaomboleza. Huyo mtu Finehasi akachukua mkuki. Biblia inasema akamfuata yeye na huyo binti wa Midiani. Akawafuata mpaka kwa hiyo hema waliingia. Biblia inasema akamchoma mkuki, akamshikanisha na huyo mwanamke, wote wakakufa. Na Biblia inasema kupitia hivyo hasira ya Bwana ikatulia. Marakara ma Ngai magĩcoka thĩ, tondũ nĩ kwagĩa mũndũ warũgama ithenya-inĩ rĩa Ngai, tondũ nĩ kwagĩa mũndũ wagĩa ũiru mwega wa Ngai, ũiru wa kĩgongona, ũiru wa wĩra wa Ngai, ũiru wa kuona kanitha ĩkĩhinyĩrĩrio, ũiru wa kuona wĩra wa Ngai ũtegũthiĩ wega. Ũcio nĩguo ũiru ũrĩa watũmire Ngai ahorerie marakara make agĩtiga kũraga Israeli. Andũ 24,000 nĩ makuĩte. Huyo mtu ambaye anatoa wimbo wa kusema kanisa hakuna Mungu, ni watu wangapi wamekufa kwa sababu ya hasira ya Bwana? Ni watu wangapi wamekufa kwa sababu ya Mungu kutukasirikia? Na badala ya afanye watu wamrudie Bwana, yeye ni kupotosha, anapotosha kabisa. Kwa hivyo yeye ni hasira ya Bwana bado anawakisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo hatuwezi kunyamaza nayo kabisa. Tukinyamaza nayo, Mungu atatuona kana kwamba alituita na makosa. Mungu atatuona kana kwamba hata hatufai kuitwa watoto wake. Kama tu mtu anaweza simama pale kuja aseme hamjui venye mnafanya. Nimekuwa nikijiuliza na niuliza kwa video, maana amesema kanisa hakuna Mungu.
Amesema ni wapi kuna Mungu? Amesema ni ugite. Anasema hakuna Mungu, hajasema ako wapi. Kwa hivyo ni mchawi anataka utoke kwa Mungu. Ukitoka kwa Mungu uanze kutabarara huku kwa hewa huku, shetani akushike akumalizie huko. Maana anasema ndio akiugiria atiriri, gutire Ngai ukai gwakwa nikuo kwina Ngai, kana ukai Ngai nĩ ndĩramũthamirie na haha Rivaroli. Lakini yeye anasema tu hakuna Mungu. Biblia imesema kuhusu wale watu ambao huwa wanasema hakuna Mungu katika Psalms number 14 verse 1, na imerudia mara mbili. Ukisoma Psalms number 14 verses 1 and 2, halafu usome Psalms number 53, Psalms chapter number 53 verse 1 and 2. Biblia inasema kwamba the foolish says that there is no God. Kĩrimũ nĩkĩo kiugaga gũtirĩ Ngai. Sasa mimi nitoke hapa nianze kushikania na mjinga? Yaani ukute mtu ana comment hapa anaandika ni ukweli, anashirikiana na mjinga na hajui mjinga amelipwa pesa ngapi na shetani ama na Illuminati ama na Masonic hizo ama na Muslim ama na hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni tuangalie imani yetu na tujue ya kwamba huyu Mungu alimwangalia Petro akamwambia, juu yako nitalijenga kanisa. Na Biblia huwa inasema kanisa. Anamwambia Petro, igũrũ rĩaku nĩngwaka kanitha, na mĩthingi ya ngoma teno ĩrageria gũka ndĩkawenyenyia. Mĩthingi ya shaitani na ya gĩkuũ haitaweza kutingiza. Kwa nini Mungu ama Yesu Kristo anamwangalia Petro anamwambia juu yako nitalijenga kanisa? Juu Petro alikuwa ameonyeshana kuhitimu. Unakumbuka wakati Yesu Kristo amefufuka in the book of John, I think chapter number ikimalizia pale mwisho, Yesu Kristo anakuja anamwambia Petro, unanipenda? Petro, unanipenda? Petro, unanipenda? Anamuuliza mara tatu. Mpaka mara ya tatu Petro anakasirika, anamwambia Yesu, si unajua ninakupenda? Mara ya kwanza anamwambia Petro, ni unyendete, rĩithagia tũgondu twakwa. Petro, ni unyendete, heaga tũgondu twakwa twa gĩa kũrĩa. Petro, ni unyendete, rĩithagia ng'ondu ciakwa. Mwathani arogocwo. Maana alijua lile kanisa ameanzisha ni kanisa ambalo linahitaji kuangaliwa, ni kanisa ambalo linahitaji kutunzwa na kulindwa kutokana na adui kama huyo. Bwana asifiwe. Gwĩ thũ ta icio ciroka, wĩra ũrĩa Petero aheirwo nĩ wa kũgitĩra kanitha. Icio nĩcio ng'ondu iria cirerwo, rĩithagia ng'ondu ciakwa itigatharĩkĩrwo nĩ thũ ta icio, itigatharĩkĩrwo nĩ maũndũ ta macio tũraigua. Bwana asifiwe. Inahitaji tu mtu mmoja atokee. Si kusema Finehasi ndiye alikuwa na nguvu sana katika Israeli, labda hata ndiye alikuwa mnyonge sana, lakini alipoona huyo mtu hata hana aibu kama sasa huyu ũguo mũndũ ũcio ahĩtũkire na mũtumia mbere yao rĩ, no toguo ũyũ arokire nginya ndarĩ na thoni. Mwathani arokumio. Ngai arabatara mũndũ auge rĩu Ngai waitũ ndekũnyũrũrio rĩngĩ. Watu wamepata maafa, watu wamekufa, watu wamepata shida kwa sababu ya hasira za Bwana, na badala ya tutulize hasira za Bwana ni kuongezwa zinaongezwa. Bwana asifiwe. Badala ya kuangalia vile hasira za Bwana zitarudi chini, unakuta ya kwamba shetani na yeye anapanga chama, na sisi kanisa tumekaa chini venye umekaa tukisema oi Ngai ũka rĩu wĩhũranĩre, ũka wĩrũĩrĩre atia ategũkũhũthĩra. Unajua saa zingine kuwa realistic my friend, kuwa mtu wa ukweli, egũka kwĩrũĩrĩra atia? Nginya Bible rĩ, nginya rũgano ruothe tũthomaga Bible rĩ, tũrĩ twaigua ikũrũkĩte mbara, tũrĩ twaigua ikũrũkĩte atĩ Ngai nĩwe ũkũhũranaga na gũkũ cucwa. No twanaigua akĩhũthĩra Daudi akanina Goliath, twanaigua akĩhũthĩra Samsoni akarũĩrĩra ciana ciake kũrĩ Afilisti, Akarahũra mũndũ wetagwo Jefitha, akarahũra Gideoni, akarũĩrĩra ciana cia Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haka kakitu ati Mungu atakuja kujipigania ni kapepo. Bwana asifiwe. Haka kakitu kakusema Yesu Kristo alikufia kanisa sitakufia, nikakufanya ukuwe mzembe katika kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Hatusemi tukufe kwa ajili ya kanisa, lakini kuna vile tunafaa kudefend imani yetu isiharibiwe na mapepo. Mwathani agocwo. Ndũngĩikara ũguo wĩtĩkio waku ũke gũthingithio nĩ ndaimono ũkirĩte. Ndũngĩikara ũguo wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtie na ũgure na ũrĩa wĩtĩkio ũcio ũkũrũĩrĩire ũke wambie kũhũranwo naguo nĩ thũ yaku. No, haleluya. Lazima usimamie imani, lazima nitetee imani yangu, lazima nionyeshe imani yangu ni ya kweli na ni imani ambayo imetokana na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Si mtu mmoja akaseme amina. Hey, haleluya. Mwathani arogocwo. Pastor hajakasirika, na hata kama amekasirika si wewe, amekasirika kwa sababu ya kama kwa niaba ya Mungu. Handu ha Ngai arakare, arakiuga niĩ ngĩrakarĩre haha thĩ no matigakinye kũrĩa kwa Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ wona ararakara kabla Finehasi okire andũ 24,000 nĩ makuire na andũ a Isiraeli no gũkira makirĩte. Ti atĩ mationaga mehia macio, ti atĩ mationaga arũme ao makĩruta wĩra ũcio na andũ a Midiani na Moabi, lakini wamenyamaza vile tu unaona watu wamenyamaza sasa. Wamenyamaza tu vyenye unaona hata kumetulia. Nimekuambia mimi hata sio mimi nafaa kuongea. Mimi niko chini sana Mama John. Kũrĩ arĩa mabatiĩ kũruta mũgambo nginya yũke hwaĩ-inĩ breaking news. Mwathani arogocwo. Kũrĩ arĩa mangĩnyita na mete press conference, mete media ciothe, mauge twarũgama kũrũĩrĩra wĩtĩkio witũ. Kanitha nĩ kũrĩ Ngai, kanitha nĩkuo tuoneire Ngai, kanitha nĩkuo tũthiaga Ngai agatuohera mehia, kanitha nĩkuo tũthiaga tũgathathaiya na tũkarutĩra Ngai witũ magongona, kanitha nĩkuo tũkorwo tuoneire muoyo. Wanavaa hivyo, labda wanapanga tutawaona, lakini imani yako uitunze na uisimamie vizuri, isiharibiwe na mapepo katika jina la Yesu. Niĩ mũndũ no akũnguhĩrĩria gũka kũndehera ndaimono ta icio, mũngĩnjigua tũgaragaranĩtie nake na gũkũ, ona ti ĩno ya kanua rĩu, ĩyo nĩ ya ngundi, tũgaragaranĩtie nake na gũkũ tũteithũragwo nĩ thirikari. Huwezi kuchezea imani ambayo imeniokoa. Mimi nimekuambia, mliona tu picha twingine tu niliwekea Facebook. Mroraga Facebook ya pastor wanyu tafadhali. Na nitawekea kengine kesho ni tukiwa na hivyo ndanyuite nyamu ino inyuagwo ma. Utaona tu kengine tu nitaka kai. Ni nani alikuwa ameona hako ka hiyo ka jacket ingine nilikuwa naweka miovakando 10? Hicho kijacket nilikuwa naweka miovakando 10 huku na huku na huku na huku na huku. Halafu mtu kuja kuchezea imani ambayo imenitoa huko. Imani ambayo imenifanya hivyo niko ati hata niko na kasuti hapa na ninauliza nitapata tu hela twingine ninunue kingine wapi? Halafu murogi akuja hapa niambie ati imani yangu iko na shida, kanisa hakuna Mungu. Kawe nanga kawe ko muguruki we. Kwani wewe si wewe ndiye umerogwa? We kuu uri nikuo gutari Ngai kana ni guku gutari? Ni kuu uri gutari na Ngai kana ni guku? Bwana Yesu asifiwe. Ati tunawadanganyanga ati mtutolee pesa. Bwana asifiwe. Tumwiraga murute mbeca ati ni kumutunya tumutunyaga. Sasa tunawanyang'anya. Hii kanisa itameitiwa na nini? Tukuje huku tuseme tutirutaga sadaka, tutire kindu, maya mabati ni mambiri gutharuka, ni kwambiri gwika atia, thitima ni ihorire, tutikurutira Ngai mbia ti tondu ni twerirwo ni utunyani. Kwani tutafanyia Mungu ibada bila kutoa pesa zetu? Akiona kumuhenia turamuhenia ati ni tumwendete. Ukimwenda atia uhihinyite ciringi yaku ukaruge mikorogo. Bwana Yesu asifiwe. Mothe nyendete Ngai take niĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na watiga thitima nĩ irengirwo nĩ Kenya Power, watiga kĩ, watiga kĩ. Alafu tukamrogi kana peta. Unajua ni kamwanya tu wanatafutanga. Kamwanya tu ati kanisa watu wananyang'anywa, kanisa tunafanya nini? Kanisa tu. Mungu atusaidie sana. Imani yako isichezewe. Hiyo imani imekuleta. Nĩndakenio nĩ wĩra ũcio warutwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ haha. Ati we ũkaga gũkũ na ndũiguaga impartation ya Ngai, wĩna thĩna. Bwana asifiwe. Ũngĩagĩra Ngai gũkũ ũkamuonera kũ? Bwana Yesu asifiwe. Juzi tu nimeambia wapendwa, Si tuna watu tulikuwa na wao huku na waliendanga, si walituacha? Na maandiko ni maigaga ati na mwini wa rwĩmbo akiuga matiarĩ aitũ. Nĩ maandĩko maigĩte thĩinĩ wa ibuku, I think the book of First John there or James, ya kwamba hawakuwa wetu. Kama wangalikuwa wetu wangekaa. Bwana Yesu asifiwe. Tiga kũmaka, rũgagĩrĩra ngoro yaku ukauga niĩ as long as thamiri yakwa ndĩranjuka, as long as nĩ ndĩrona ndirĩ ũru njĩkĩire Ngai, ngũthiĩ na mbere kũrũĩrĩra ngoro yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai witũ atwende na atũrathime mũno, na nĩ ndĩmwendete, na Ngai nĩoĩ nĩ ndĩmwendete. Nawapenda Mungu, najua ninawapenda na huwa ninawaombea na nitazidi kuwaombea na nitazidi kuwatetea katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mmoja wa wale ambao hawawezi nyamaza ufalme huu ukifinywa. Hata kama kasauti kangu ni kadogo nitakatoa. Sitaki kasikike na president, kasikike na mapepo. Ya nyamaze kwa anga katika jina la Yesu. President akisikia hawezi kusaidia. Ĩnĩ kwĩ mũndũ ugaga reke njarie mũthamaki aigue, ndwarie ndaimono ciigue ikire, akristo ciĩna thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Kwa hivyo sauti yangu nikitoa hata kama ni dogo, kuna mapepo inatulizanga, kuna sauti inatulizanga, na watu wa Mungu tunakuwa salama na njia zinakuwa sawa katika jina la Yesu. Mtu akaseme amina. Mtakatifu Baba ishie milele, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Asante kwa sababu Finehasi alivyoona vile maafa yalikuwa yamekuta Israeli kwa sababu ya dhambi za wanaume wa Israeli na mabinti wa Moabi na Midiani, aliinuka na hakuvumilia tena. Na Baba alipofanya kile kitendo tumesoma kwa neno lako, inasema ya kwamba Bwana ukatuliza hasira zako na Bwana ukaweza kumbariki Finehasi kwa vile alitenda. Ukamwambia utambarikia na uzao wake na ukuhani hautatoka katika boma lake kwa sababu ya ushujaa ambao alionyesha. Baba, tusaidie kusimamia ufalme wako hapa duniani. Tusaidie kupigania ufalme wako hapa duniani, ni Mungu wetu, ni kwa sababu sisi ndio umeweka kama mabalozi wako. Asante Mungu, ni kwa sababu ya ibada ya leo. Asante ni kwa sababu ya wapendwa hawa umeleta wakaweze kufanyika baraka kwa ibada hii. Naomba Mungu wangu neno hili likapate pahali ndani yetu, likatusaidie kukujua na kukukaribia zaidi Bwana, na mikononi mwako Baba tukawe salama katika jina lako takatifu Mungu Baba na la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba nikikushukuru Bwana na hata kukuamini, tukaweze kusema kwa pamoja amen, amen and amen. Thank you, may God bless you.